Unaambiwa sisi watu wa mjini hatuna shida na tabia zako. Ndiyo maana tunakusisitiza ukija mjini kwetu njoo na akili zako tu, lakini tabia utazikuta huku huku. Tabia kwetu zipo nyingi na za kutosha, ni za kuchagua mithili ya nguo za mtumba gulioni, lakini umakini wako wa kuchagua tabia gani uwe nayo ukiwa mjini ndio utaamua mustakabali wa maisha yako, la sivyo utalijua jiji. Hii ni exclusive na Hassan Ramadhani Chuma aliyejikuta anapata umaarufu ndani ya jiji la Dar es Salaam na mtaa wake maarufu kama kwa Kisukuna katika eneo la Magomeni jijini Dar es Salaam, na hayo yote ni kupitia kazi yake ya umachinga. Kulingana na historia yake, Kisukuna anatuambia hajafanya makosa kwenye uchaguzi wa tabia na wapo watu maarufu kadhaa waliopitia kwenye mikono yake. Licha ya ndoto zake za kutaka kuwa mchezaji mkubwa katika soka la Tanzania kufeli, mapito ya Kisukuna ambaye aliishia darasa la 7 kutokana na ugumu wa maisha ni chakula tosha cha ubongo. Mimi ni Hamisi Mguta, direkta wangu ni Dikala Athumani, na hii ni Wasafi Digital.
Mimi kwa elimu mimi nimesoma mpaka darasa la 7 shule ya msingi Karume. Na nilikuwa niko vizuri katika elimu. Isitoshe kwa sababu mimi nilikuwa na changamoto kubwa sana katika masuala ya elimu. Na ndio maana nikajikita katika masuala ya mpira. Na mpira sasa nikajiona sababu baada ya kushia darasa la 7 nilikuwa katika masuala ya mpira.
Baada ya kushia darasa la 7
Nilikuwa footballer mzuri kwa sababu tulikuwa na timu yetu ambayo ilikuwa inaitwa Friends Ranger, ambayo sisi ndio wasisi. Kwa sababu asilimia Friends Ranger yote ile pale sisi ndio tulianzisha Friends Ranger. Na tulikuwa tunapambana kweli na kulikuwa hakuna kikombe tutakosa kuchukua. Mpaka katika Friends Ranger kwa ukienda ukiulizia Kisukuna wewe unajua. Mpaka mimi unajua mpaka kuna ambapo kuna timu zingine mpaka kutoka kwenye kodi. Barafu kuona kule ukienda maeneo ya Igo kote mpaka mikoani kwa tunaenda Chalinze wapi Makombe ya Ng'ombe tunaenda tunacheza. Nikachezea timu ambayo mpaka nikaja mkoa wa Pwani nikachezea Dawasco. Mwishoni nikataka kwenda jeshini pale, lakini sasa kutokana mimi mpira nilikuwa naupenda lakini ilikuwa si changamoto yangu kubwa sana. Mimi nilifanikiwa kwenda Yanga Kids. Lakini sasa idea ya kusema niwe niendelee kucheza mpira. Mpira nilikuwa naupenda lakini sio kivile. Na mimi ambacho niliambiwa nikasomea masuala ya ugereji, sina idea hiyo. Kweli fani nilikuwa naitaka lakini siipendi. Kwa sababu usiforce jambo ambalo ukipendi. Kwa sababu ni idea nzuri na kwa sababu naambiwaje siku zote huwa fundi anakufa na ujuzi wake. Lakini sasa ile taaluma ile mimi kwa sikuitaka. Kwanza nilikuwa natenga siku ya kwanza kwenda kuchukua mzigo. Awali ya yote siku ya kwanza naenda kuchukua mzigo. Nikishachukua mzigo siku ile siendi kutembeza. Nakaa nao na upangua mzigo na kama mafungu 5 au mafungu 6. Nasema fungu hili naanza asubuhi. Kama huwa nikitoka asubuhi mida saa 2. Mida saa 2 huwa natembea maeneo ya ilikuwa kwa sababu navuka ng'ambo, kuna mtaa mmoja unaitwa mtaa Mabati, mtaa Lalago, mtaa Mweka, nazunguka kote nakuja mpaka mitaa yani yote mtaa nani hapa nani DDC. Ikifika maeneo ya DCC sababu ikifika maeneo kama saa 4 saa 4:30 najua pale jua kidogo linaanza asubuhi hiyo.
asubuhi.
Jua kidogo linaanza kuchoma choma. Sasa kishaona jua linaanza kuchoma narudi nyumbani kwa sababu pale nilikuwa nazunguka kama maeneo hayo. Na kakaa pale naona saa 8 tunanyanyuka tena. Sasa hapo ndo naanza masafa marefu. Niko na roba langu natembea nao. Ikifika saa 10 kwa papa na Mwananyamala kumbe kuna msikiti. Naingia na roba langu mule na swali nasubiria. Sasa hapo ndo napanga msafara naenda kwa mwisho kule magari kwa Zakaria ndo napanda daladala. Na kwa sababu naambiwaje unapouza na kutembeza kitu ni simple sana. Ila shughuli yake kwa kurudi. Kwa sababu ile safari unaweza kuifikiria. Kwa sababu ile unapotembea huko hapa umeuza, unatembea hapa umeuza, unatembea wewe unaona karibu.
Unaokota okota.
Unakuta ukota sasa ile kufika kule sasa roba lishakuwa jepesi, shughuli yake kurudi. Inabidi pale nitoe nauli pale kipindi kile nauli 200. Natoa 200, napanda daladala langu nakuja mpaka papo baba nashuka naanza mdogo mdogo narudi nyumbani. Ndio ilikuwa ratiba yangu iko hivyo. Nilikuwa na vijana kama wanne hivi. Ila wengine bado ma player kwa sababu walikuwepo kuna Dulla Makabila, kuna kijana mmoja anaitwa Balotelli yupo kijana ambao nini wengine wanamuita Laiza. Ni mchezaji mzuri naye yuko katika masaa mipira. Na kijana naye mpaka sasa hivi naye ni mmoja wapo, naye anaitwa Haruni Ngasinda au kwa mwenyewe kuna muita Simigo, ndio naye mpaka hivi sasa.
Na huyo Dulla Makabila nilimlea ipasavyo. Kule kwa kaniambia bwana baba, maana yake anaita kama baba. Bwana baba na bwana nina show. Nikamwambia wewe utajua wapi kwa hiyo nani bwana? Mimi mwenyewe kuna neno kuna mtaniaga. Wewe bwana wewe na mimi naambia kibonge utaimba nini wewe? Na sababu sina mwili wake ilikuwa. Ambia utaimba nini bwana? Ah baba bwana hivyo hivyo nenda kugusa gusa. Kweli akaenda kule vishosho vyake napiga, kirudi bwana hivyo hivyo, kwa sababu sikupenda kumdhibiti moja kwa moja, huwezi kujua idea yake. Mpaka hivi sasa nashukuru Mwenyezi Mungu amemwangalia, kafanya sasa hivi yuko juu. Namwombea kila la heri na wote ambao waliopitia katika mikono wangu, basi Mwenyezi Mungu awajalie, kwa sababu kila mtu ana fani yake. Kwa sababu yeye fani yake ilikuwa sio kuuza vitambaa. Yeye fani yake ilikuwa ni muziki. Ni kweli fani yake imekuwa muziki. Mpaka hivi sasa yuko ni muziki. Mama yake niko naye jirani hapa, baadhi ya ndugu zake nipo nao jirani. Akija lazima apite anasalimia, bwana baba vipi? Kwa sababu mtu kwa jambo lolote, kumbuka mtu si kukupa fedha, si kukupa hela, salamu inatosha. Kwa sababu hiyo ni makuruhu. Kwa sababu ukitaka leo mradi mtu basi ushamfanyia give up, umemsaidia, basi wewe unataka kila saa upewe hela wewe. Kwani wewe nani? Yaani mimi sio, yani niko naishi naye mimi hapa. Kwa sababu ninawachukua vijana wengi sana nilikuwa naishi nao. Tunapika chakula cha pamoja na furahi nao, kwa sababu huwa mimi mara nyingi nilikuwa nilichelewa kuoa. Kwa kifupi nilichelewa kuoa sana. Nilikuwa nikiishi na vijana wadogo nawachukua nakaa nao, kila mtu namshughulisha katika shughuli zangu, tunapika chakula cha pamoja, tunakula, na furahi nao mpaka watu wakaniambia matatizo, jamaa matatizo ndio maana nataka kuoa. Yaani kwa kifupi biashara ya vitambaa ni biashara ilikuwa haiko katika idea yangu. Lakini imekuja kutokea tu baada kuna kijana mmoja ambaye alikuwa akifanya biashara, akikuwa akiuza duka. Kuna duka ambayo jamaa mmoja akaitwa kina Sarehe, kina Sarum, alikuwa akiuza maeneo ya mtaani kwetu, akija nao vitambaa. Sasa sisi ni moja wapo ilikuwa changamoto, mimi nikiviona vile vitambaa navichukua, natembea navyo ndani ya maeneo, ndani ya mkoa wa Pwani, Mlandizi, wapi, nilikuwa nasambaza kama kusaidia kumuuzia uzia. Lakini kila nikiendelea mimi nikiuza, nikimrejeshea, ananipa kiasi kidogo cha fedha tu ili ya kuendeleza maisha yangu, nikiendelea nayo. Huku nikiendeleza kufanya biashara hiyo mpaka pale mwisho ambapo yeye alitoka katika ile duka, na mimi biashara hii kidogo nikaona ina matarajio kwangu. Nikaona bora kuanza kwangu, lakini kwa sina uwezo wa kutafuta pesa ambazo za kufanya biashara. Ilikuwa kiasi kwamba nilinunua baadhi ya vitu ndani, nikatembea tembea mahali baada ya maduka, nikaona masampo yanauzwa, kuulizia zile sampo zinauzwa shilingi 1000 sampo moja. Kuna sampo zingine, kuna jamaa mmoja anaitwa Mwarabu fulani anaitwa H Aman. Anaitwa H Aman, nikamfuata, bwana mimi nazihitaji hizi sampo. Akaniambia sampo za nini? Nikamwambia mimi nataka nianze kuuza vitambaa lakini pesa sina. Nataka nianze na hizi sampo. Akaniambia kweli utafanikiwa? Nikamwambia acha nijaribu, kwa sababu kuthubutu ni bora zaidi. Kwa sababu kila jambo inabidi uthubutu afu uone matokeo yake. Mimi kweli nikachukua, nikaingia pale na msingi wangu ulikuwa kama na shilingi 25,000 hivi. Nikaingia pale katika H Aman yule, nashukuru muungwana namuelewa. Nilimwachia 20,000. Akanipa sample takriban kama sample 50 hivi. Akanipa basi ile sample mimi nilikuwa nafananisha tu. Napelekea kina mama na wauzia 500 sample mbili 1000. Kaka nikiuza, kaendelea nikauza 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 mpaka kiasi kwamba nikaja kupata 100,000. Baada ya kupata ile laki nikamfuata tena, naomba sample zingine. Baada ya kufuata tena sample nikauza nikaziuza nikaziuza, mwishoni sasa sample zikawa zimeisha. Iko hakuna sample tena. Basi mimi kwa uelewa wangu na akili yangu, kwa sababu kuna mtu ambaye tayari naambia bwana, kuna jamaa mmoja anaitwa Saleh bin Aru ambaye yuko Livingstone na mtaa Sikukuu Kariakoo. Nikaenda pale nikamwona mzee, nikamshauri bwana, mimi nataka nianze kufanya biashara lakini kiwango cha pesa sina mzee wangu. Akaniambia una bei gani? Nikamwambia mimi nina laki na 100,000. Akaniambia basi hebu lete. Baada ya kumpa yule mzee kweli nashukuru mmoja bwana, we mahara kidogo busara nayo. Akanipa mzigo wa 100,000. Kaja na mtaani, lakini kitambaa vyenyewe ni kwamba nilikuwa nakadiria nauzwa mita 700. Na mimi nilikuwa mteja mtaani huku nilikuwa natembeza, maana na mimi nilikuwa nauza mita 1000. Yaani faida yangu ilikuwa ni 300. Lakini nilikuwa navumilia nayo kwa sababu unapotaka kutafuta kwanza usitaki kingi. Kila siku na inavyoendelea nashukuru mpaka kufikia 200,000. Kufikia 200,000 nikampata yule mzee tena, yule Saleh bin Aru. Saleh bin Aru akanishauri bwana vipi? Mimi nikamwambia bwana nataka mzigo mwingine. Akanipa tena mzigo, mimi nikampa 200,000, akanipa 300,000. Mzigo wa 300,000. Nikaendelea kufanya tena biashara. Na shughuli nikapata tena 700,000. Nikamfuata bwana Bwana mzee wangu bwana, kweli mimi nahitaji hii biashara niwe nisimamie kweli, lakini sina uwezo, kwa sababu walikuwa wanauza mabaro yale. Mabaro kuna nauza 700,000, milioni. Mimi nikamwomba naomba nidhamini, kwa sababu nishakaa naye kwa muda takriban mwaka mzima nikuendelea kufanya naye biashara. Akanidhamini na akanielewa. Nikampa 700,000, akanipa mzigo wa milioni nzima. Nipa milioni 1 bali nikauza. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alisikia kilio changu na alinisimamia vizuri. Nipata milioni 1 kama na 500,000 hivi. Nikaichukua yote nikaipelekea yule Mwarabu Saleh bin Haru. Baada ya kumpelekea kumpa milioni 1 na 500,000, akanipa mzigo wa milioni 4. Sasa mimi mwenyewe nikaona sasa ile dhamira yangu na nia inafunguka. Baada ya kuona mimi kidogo na talent ya kuuza sana, nauza. Kwa sababu japo nilikuwa natembeza ile, sasa mwishoni nikaanza kujiegesha sehemu moja. Sasa pale wateja sometimes, sasa kuna muda ambao wateja siwapate kabisa, kwa sababu watu wengi sana wananishangaza. Wananishangaa sana, wanasema da, huyu anauza biashara maeneo ya Kagera. Mbona maeneo haya hayana ile mvuto wa biashara kama hii? Biashara kama hii inafanyika Manzese, Tandike. Huyu mbona biashara hii inacheza hapa? Lakini mimi sikukata tamaa kwa sababu nina nia na lengo. Japo nilipambana hivyo hivyo, japo nakaa na mafungua, lakini wateja hakuna, ila mimi nikawa navumilia. Nikaona nimekaa sana muda mrefu mpaka saa 8, saa 10 wateja hakuna. Inabidi nabeba viroba vyangu naanza kutembeza tena. Najivunia biashara mimi kwanza kuwa na eneo langu ndani ya maeneo ya mtaa Kagera, ambapo ndo sehemu center sasa hivi ya biashara yangu. Sababu japo nilianzia kwa mzee wangu, nikajenga Mbezi na Kimara Matosa. Matosa nilifanikiwa kuwa na nyumba kama mbili hivi, lakini kipindi hicho Magomeni Kagera nilikuwa sipawezi, bei yake ilikuwa juu. Naona nilikuwa bei yake iko juu. Naona nilishindwa kufanya biashara hiyo. Lakini changamoto yake kubwa ndo kama vile nikachukua nikapata eneo. Baada ya kupata eneo kule nikasema sasa nirudi Kagera kwa sababu bei yake ilikuwa kidogo iko juu. Kweli nashukuru nikapambana. Kuna mtu akaja akaniuzia, akaniambia bwana, kuna sehemu inauzwa. Bei gani? Kwanza aliniambia nauza milioni 90. Kama da, hii nitaweza kweli kupata kwa milioni 90? Sababu nikafika kule niko na eneo kubwa. Niliuza, mwishoni nikaja kuwabembeleza.
Pamoja na hizo nyumba zilizotoka.
Nikaja nikawabembeleza, wakanishushia kiwango chake cha wastani, na mimi nikaweza kuziuza vile. Baada ya kuuza kule, na mimi nikaja nikanunua ile eneo, nikanunua na baadhi ya sehemu zingine.
Biashara ya vitambaa ambayo na umekuwa ukifanya miaka yote mpaka sasa hivi ni biashara ambayo wateja wake wengi ama kwa asilimia kubwa, naweza kusema 90 ni wanunuzi wake ni wanawake.
Yeah.
Umewezaje kuepuka changamoto dhidi yao?
Hizi changamoto zipo kwa sababu mimi naanza biashara hii niliblock kila kitu. Kwanza wanawake nilikuwa naona wachungu. Mpaka kuna watu wengine walinizamilia vibaya tofauti. Wakaniambia bwana wewe mimi niko naitwa ustazi kwa sababu nilikuwa navaa kanzu, nusu kanzu na sandozi zangu nilikuwa natembea nazo. Bwana yule ustazi vipi? Mpaka mwishoni mpaka watu walifikia kunioji kwa sababu nimefanya biashara takriban ndani ya miaka 20. Kwa sababu nimeanza biashara kwa muda mrefu na mpaka nimekuja kuona miaka 35. Nimedumu na nimepambana na niko mwishoni nikawa na nyumba baadhi kama 2 3 hivi. Lakini sijaoa. Nikawa na liaso mpaka watu wakaniambia, ah, huyu vipi jamaa, shughuli hakuna. Kweli niliambiwa habari hizo, bwana huyu shughuli hakuna huyu. Kweli kuna na changamoto nyingi sana nilitoa mpaka kwa sababu kuna mtu mwingine mteja anakuja si kwa lengo la kununua ili kukusawishi. Alikuwa kweli ananisawishi. Na mimi ananisawishi na mimi nafanya kama vile namuhitaji, kumbe ili mradi asinikimbie, aendelee kuwa mteja wangu. Sababu shughuli ya biashara kama akina mama ukidili nao kimahusiano, ujue kwanza umewafukuza. Alafu pili unaweza kashangaa siku nyingine kaja dukani kwako kwa sababu ushafanya mahusiano naye, shangaa fuko linajaa vitambaa alafu baadaye unabaki unamwangalia. Sasa huwezi kustruggle vizuri, mwishoni unafeli. Kwanza kuhitaji kupambana kwa biashara kama kina mama, kwanza zipu iwe ngumu. Yaani wewe watamanishi tu kiupendo lakini si kimatendo. Kwa hilo utafanikiwa.